Karibu Tuzo Online.
Simba ameondoka na ushindi wa bao 1-0, lakini mashabiki wa Simba wanaonekana wakiwa na furaha, lakini baridi kidogo, sijajua kwa sababu gani, lakini mimi nafahamu kwa nini wana baridi kidogo, ila wapata goli moja na wamepiga mpira mwingi. Bana MZARAMO, vipi?
Mambo vizuri, shwari.
Alafu leo kama vile wadada wako pembeni, dada, naona dada zako hapo.
Eh? Dada zangu leo wameniletea keki.
Auletea keki.
Birthday yangu ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 4 ule.
Mwezi wa ngapi? Ah.
Kwa hiyo ina maana baada ya kuwa ile walikuwa wameniwishi sana, lakini leo wamenisurprise.
Ndio.
Jana nilikuwa nao asubuhi, leo mchana tumekula pilau pamoja, lakini hawakuniambia kitu, lakini hapa wamekuja wamenisurprise na keki. Kwa hiyo niwashukuru, nimshukuru dada Sumta Mwingira.
Ndio.
Ni dada mwenye upendo sana, hana baya, na haswa tukija Zanzibar mara nyingi mashabiki wengi tunakuwa tunaungana naye.
Ana bye. Sonata. MZARAMO, mmeshinda goli 1-0, lakini inaonekana hamna furaha. Kwa nini?
Furaha tunayo. Inatunyima kitu kimoja, tunaona kama hatukikipata ni nafasi ya mwisho. Bado dakika moja mpira kuisha, tumepata nafasi, sio sie na kipa, sie na nyavu. Kipa alishapigwa chenga kadondoka, mtu anataka kupasia lakini amejiandaa kushangilia zaidi kuliko kuutia mpira kimiani. Mwisho wa siku anautia mpira akakimbia kushangilia, tumekosa ule mpira, umetoka nje. Kwenye mpira hayo yanatokea, hakuna mtu asiyojua yanatokeaga, lakini tuseme tu mechi ishaisha, tunaenda nyumbani kwao, tutaenda kufanya vizuri nyumbani kwao.
Lakini namba 10 tunavyofahamu kazi yake moja kubwa ni kuhakikisha na kupiga pasi za mwisho za magoli, kulainisha katika eneo la mwisho. Jean Charles AHOUA kwa goli alilofunga, pengine inawezekana watu wanaweza wakafuta yote ambayo yametokea leo uwanjani. Unaweza ukaelezea vipi namba 10 wenu huyu ambaye mnaye kwa sasa, pengine na watu wanaanza kulia kwamba light ingekuwa ndio Chama anarudishwa umri kidogo, angefunga magoli mengi na angetoa nafasi nyingi sana za magoli.
Umri sasa hauwezi kushuka.
Arudi.
Umri ukishakuwa vile umekwisha. Chama tulikuwa naye amepambana kwa wakati wake, lakini tulivyoona jua linazama basi tukaona aende kwenye timu nyingine kwa wastaafu.
Kwa staff.
Kwa hiyo sisi tunachotaka umri wetu miaka 25 kuja chini. Sasa ukikaa ukiwaweka wengine kuja juu huko inakuwa mtihani. Sisi tumemweka mmoja kama kaka Fabrice Luamba Ngoma, miaka yake mingi, lakini ndio mwalimu, anafundisha vijana wake.
Ndio.
Safari yoyote haikosi mkubwa. Sasa ukijaza wakubwa wakubwa kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo tushukuru kwamba Charles AHOUA anafanya makubwa kwenye ligi. Ukimwangalia kuna namba ambazo zinambeba za assist, lakini pia za kufunga, hata kama kuna naye penati. Hiyo hiyo penati watu kupata, wengine hawapati. Kwa hiyo ina maana kama yeye anapata ndo anatia nyavu, anatia nani mpira kambani. Kwa hiyo yaliyotokea kiufupi kwamba naamini na yeye ataenda kukaa leo usiku hatolala, kwa sababu nafasi kama ile hata umeona alivyokosa mpira umeisha, amedondoka chini, nadhani alikuwa analia, aamini. Alafu sasa cha kushangaza anafikiria vitu, ukitia kambani mpira kama ule milioni 20 goli la mama, lakini tumekosa. Sasa ina maana kama tumekosa, ina maana akakosa kuchukua milioni 20 nyingine ya mama.
Ya mama.
Lakini kuna hela pia ya mzee Azim milioni 12.
Ndio.
Amekosa. Kwa hiyo kukosa vyote hivyo ni masikitiko kwake. Kwa hiyo naamini tunapokwendea atajituma zaidi na zaidi kuhakikisha Simba ndio bingwa wa kucheza mipira migumu. Mechi zikiwa ngumu, Simba huwa tunacheza vizuri na tunapambana pakubwa. Kivipi? Mechi na Waangola, Mwangola alikuwa hapa tumecheza naye katusumbua, lakini tulipokuwa tunaenda kwake aliamini atatufunga, lakini mwisho wa siku tuka draw. Tukacheza na wale wengine Waarabu wa Magoroto, tumecheza nao hapa tumewafunga kwa tabu, wakaona kaa tumewaona, tukaenda kwao pia tukawafunga. Kwa hiyo Simba ndio bingwa wa kucheza mechi ngumu akiwa ugenini. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa, experience ya kutosha. Kwa hiyo tunapokwenda kule tunajua tutakwenda kwao kutakuwa kama kwetu, tutafanya vizuri.
Lakini wamemfunga Durban, pale Durban, mnaenda Durban na walishampiga hadi Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo hao jamaa wana experience ya kufunga timu ngumu. Na wanacheza wanaonekana kabisa wanawasubiria mwende kule.
Hatukatai hilo.
Mamelodi ipi aloifunga hii Mamelodi ya sasa hivi kama kitoto kidogo dogo, watu wote, kila mtu anaenda kuchukua pointi. Hata Ngogwe ile lidi uliona kakurufuka, alikuwa bado kidogo tu kashindwa kujimalizia, kwa sababu Ngogwe anaweza kujitahidi alafu baadaye akasema Yanga.
Ngogwe nani huyo?
Kwa hiyo ina maana Mamelodi ni wa kawaida, tunalolio jina tu ndo watu wanaliogopa, na timu ambayo ilikuwa na wachezaji wale wachezaji washazeeka, wamekwenda kwenye mchezaji wako ulioniambia mwanzo, umri umekwenda. Kwa hiyo ina maana sisi tuna hakika kabisa tunapokwenda pale, alafu tunajua nini tunachokihitaji, tunakwenda tutaenda kuwamaliza pale pale.
MZARAMO, huko nje nimesikia mashabiki wa Simba wengi wanasema wanamtaka Faisal, wanamtaka Faisal.
Atakuja inshallah, inshallah atakuja. Kwa sababu gani?
Kweli atakuja MZARAMO za ndani?
Ataenda wapi leo? Labda useme kama kuna ofa kwingine kwa ewa vizuri, labda nikwambie hili limfikie Faisal, limfikie, limfikie, narudia mara mbili mbili, limfikie Faisal.
Si Yanga Afrika ameweka milioni 700 nasikia. Faisal. Salum. Faisal Salum.
Ndo alikuwa wa kwanza kusema wale wanamwambia anauza mechi.
Ndio.
Aliwahi kutoka uwanjani analia kuna siku kwa uchungu, wakamwambia hiyo. Lakini kubwa kabisa, mzazi ni kitu bora sana. Mzazi anafanya kazi kubwa. We ukienda kukiangalia kitoto kichanga wakati kiko kitandani, alafu jiangalie mpaka unakuwa mkubwa. Mama yake katukanwa akaitwa andazi, lakini akaitwa na Mgunda andazi. Mgunda alomwita andazi kaenda kumuomba msamaha. Mama Faisali hadi leo hajaomba. Fei anaenda kupata lazi kama atacheza tena Ngogwe. Hela zipo tu, na yule mchezaji anafanya vizuri makubwa. Bora abakie pale pale au akacheze nje kuliko kwenda Ngogwe. Akienda Ngogwe watu watamtoa thamani. Mama yake kaitwa andazi. Sasa kama bi mkubwa wako anaitwa andazi, alafu baadaye unarudi kwa sababu ya hela, timu hiyo hiyo walomtusi mama yako na mashabiki wake na viongozi, basi wewe utakuwa mchezaji wa ovyo.
Hapo unarudi.
Kwa hiyo ajaribu. Fei anampenda mama yake sana sana.
Ndio pepo yake hapo.
Sasa afikirie katika ile pepo yake imetukanwa matusi, na mama yake aliingia kipindi ya yeye ananyanyasika. Alikuwa wakati huo yule mchezaji Bigirimana sijui nani alikuwa anapewa milioni 24, yeye anapewa milioni 2 na 200,000.
Milioni 2 au milioni 4 mzee?
Kweli. Alafu yeye ana hivyo 4 nimepunguza 2 na alafu nikaongeza 200,000.
Mpunguza mbili. Kaongeza mbili.
Ana milioni 4 kapewa mwisho mwisho. Lakini pale wakati analalamika aongezwe ndo akaongezwa moja, ilikuwa milioni 3.
Na simu walikuwa hawapokei.
Ilikuwa milioni 3.
Ndio.
Na yeye anacheza mwanzo mwisho. Mechi zote ngumu anaamua yeye. Lakini yule anayokaa benchi anaingia bado dakika 5 alikuwa anapewa milioni 24. Kwa hiyo haya ndo maajabu, na yeye akaingia kinyongo. Basi aende kama anaenda alipotukanwa mama yake, sisi tu macho yetu yapo, tutamkumbusha.
Lakini hela kumpa nyesi mnayo.
Sasa Simba haina hela, umeona ule udhamini ule hatari ule.
Jerudi.
Na mchezaji yoyote tukimtaka anakuja. Alafu sio huyo tu, Mo mwenyewe kasema yoyote Simba anayotakiwa anakuja, labda wasimtake. Kwa mpira anayopiga Fei ni wakati sahihi sasa kuja kuichukua ile namba 10, awe mtu wa mtu, akaweke ushindani na Charles Ahoua. Sio anatoka moto anaingia moto.
Simba mtapiga sana watu.
Ukitoka moto unaingia moto. Yaani unaona Fei yuko pale, Charles Ahoua anapasha huko.
Kombe la Afrika mnabeba nyie. Kwa kombe la Afrika mnachukua.
Unamuona Charles Ahoua,
Kombe la Afrika ligi ya mabingwa mnabeba nyie.
Ndio matarajio yetu sisi. Sie kila kitu tutaanza sisi. Kwa hiyo hiyo tunajua. Kwa hiyo tunasubiria tuanze sisi kwa kila kitu. Ili kombe nachukua naleta hapa. Tena nalikabidhi hapa hapa kwa Dr. Mwinyi, Mama Samia wakati kaka pale, Dr. Mwinyi pale finali. Na mfunga aloingia finali hapa tunawakabidhi kabisa bwana, ili hapa mlokuwa mnalitaka hakuna timu yoyote iliyoweza kuleta, sie Simba tunakuletea. Kwa sababu wajue, unajua mashabiki wenzangu wa Simba waliingia kidogo nyogea wakati huo.
Nyongea ndo nini? Mbona ongea vitu vizito?
Yaani waliingia unyonge wakati Mama Samia anatoa ndege wale kuwapeleka Algeria kwenda kucheza fainali.
Ah, unyonge.
Sawa sawa. Wakaingia huyu Mama Samia Yanga sijui nini. Mama Samia aliangalia huyu mtoto kabemendwa, miaka zaidi ya 26 hajacheza kimataifa kwenye hatua hizi za mbele. Akaona sasa huyu mtoto basi at least nimvalishe viatu vigumu, basi aende tete. Kwa hiyo aende tete. Na kweli alivyonani ukaingia, lakini sasa hivi nini tena kaanguka kama kuti la mnazi.
MZARAMO, dakika moja tu. Mama Samia anatoa milioni 20 kila goli. Unaweza kumuelezea vipi?
Ndo ile mpanzu nani ile Charles Ahoua leo atasikitika sana. Milioni 20 ya Mama Samia kawakosesha watu, lakini kuna milioni 12 ya mzee wa Ubaya Ubwela, mzee mwenye mapenzi yake, mzee anayopigana kwa nguvu zote, mzee Azim Dewji, kila kona unamuona. Mimi kama mimi MZARAMO wa Simba nasema yule ndio sisi kioo chetu, rais wa waongeaji kwenye media ni mzee Azim Dewji. Anafanya vitu vikubwa tunaviona, lakini Jitahidi kufanya hamasa kwa wachezaji ili hali tu waone klabu ya Simba inakwenda.
Asante sana.